Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. I've called you mara ngapi? Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Mimi nakwambia siku ya leo, kama hutaacha hii case kitakuramba. These people, this police officer. Habari gani bwana? Niko hapa kidogo. Mimi nakwambia hivi. Senior Dave, leave this case. Acha hii case. Acha hii case. Sasa huyu mama anakuuliza Baba Kafue. Anakuuliza Baba Kafue. Ati aliona kwa TV. Unajua huyu mama amejua kila kitu. Dave, la kwanza lazima ukuwe na rules kwa hii ofisi yako. Na lazima ukuwe na security ya mwanamke. Wanawake ni wabaya. Utasingiziwa wewe. Wanawake ni wabaya. Na hii nakwambia for real. Wanawake ni wabaya. Hey, tunasikia huyu mama anasema nini? Utajua wewe ni yeye ni nani. That's a very dangerous warning. That's a lot. That's a lot. Dave, wanawake ni mbaya. Dave, mimi nakwambia. Mimi nakwambia kama rafiki yako, na usikuje kusema mbona sikuambia. Lakini nakwambia leo nasema hivi, nasema hii na mtakuja kuniambia. Mimi nikisema nimesema. Na Dave utakuja kuniambia leave this case. Funga hiyo gate. Before you leave this case, kuwa na security ya mwanamke. Kuwa na security ya mwanamke. Because hapo ofisini kwako watu wanakuja tofauti. Unajua the moment, manake najua ati huyu mama anapiga nduru na mrefu. The moment utaargue na huyu mama, manake hautaargue ukinyamaza, ukisimama hivi. Lazima utampush push. The moment umeshika hata matiti yake hapa, my friend, atakufunga. Atakufunga. Raping case, atakufunga. Usimshike, tafuta mwanamke kama yeye, uweke hapa ang'ang'ane na yeye. Kuna mwanamke mwingine security Alfoga. Ule mwanamke, tafuta Alfoga akupe ile security yake. Ukana mwanamke security hapa napiga watu mbaya sana. Huyu mama angekuja na fala hapo. Mimi nakuomba kuwa na security ya mwanamke. Tafuta Alfoga akupe huyo mama. Huyu mama anapiga watu mbaya sana. Anang'wasa, anaweka chini. Alfoga na uko na huyu mama. Tafuta huyu. That's the first thing that I have to tell you. Because ungekuwa na security mwanamke hapo, huyu mama hata nduru angepiga. Angepigwa na angenyoroswa na angefukuzwa nje akaende kabisa. Na hii advantage anachukua kwa sababu amejua mko hapo wanaume wawili, sasa anachukua advantage. Anachukua advantage ya kwamba anaweza tafuta ile kitu ya kukufunga nayo. Na atakufunga kwa mkamakini kabisa, usimguze. Hiyo nduru anapiga hiyo, anapiga kwa sababu mko hapo mwanaume wawili. Hata sasa kesi ikifanyika, hata uliza ulikuwa na maana bana, mimi nimeshaenda court mara mingi kuangalia cases kama hizi. Naonaga kesi kama hizi mingi na watu wengi wanafungwa kwa kosa ambao hawakutenda. So lazima unisikize kwa makini na unielewe Dave, nakwambia leo, leave this case. Kama unataka kuendelea na hii kazi yako, na hii kazi nimependa venye unaifanya, I'm warning you. Leave this case. Wachana Baba Kafue na aende kabisa. Na kama huyu mama ana insist kukuja kwa hii studio yako, sio huyu mama peke yake. Tafuta security ya mwanamke. Is either, mimi sisemi turegese Wambo. Wambo najua wanafanya na wewe kazi, najua yeye pia anafanya vitu zake, loyalty zake huko nje. Kuna mama hapa Alfoga nilikuwa na yeye. Chukua huyu mama. Huyu mama anapiga. Narudia hii kwa sababu nasikia kama vitu zinaharibika hapa. Mambo zinachacha. Ukisipokuwa careful, mambo zinachacha hapa. Piga Alfoga simu, akupe huyo mama.
Than having three directors hapo wanafanya nini? Champe, Elvo, oh Dante. Three wanaume wote. You should have two women, two men and one girl security. Ama is either manake wote uko nao ni wa director, but Champe hazikuwa bodyguard. Champe uko tu naye hapo kwa sababu umempenda. Tuko na Champe doing nothing in bodyguard. Tuko na Elvis, a good director. Tuko na huyo Dante pia uko hapo director. Sasa Champe unaweka kama bodyguard. This is X. Sasa hawa watu watatu, mmoja peleka nyumbani, utafute bodyguard mtu kama Ndolo. Utafute mtu kama Ndolo. Ukitafuta mtu kama Ndolo, haya ukuwe na, who is this calling me?